Na baadhi ya wanawake chini ya muungano wa African Women Audacity wanashinikiza usawa wa kijinsia katika uwakilishi, wakisema kuwa kutakuza ujenzi wa taifa.
Mtazamaji, kundi hilo linaloongozwa na seneta maalum Hezena Lemaletian linasema kwamba ukosefu wa nia njema ya kisiasa kutoka kwa serikali za Afrika zimechangia kabisa kutotatuliwa kwa changamoto za usawa wa kijinsia.
Aidha, viongozi hao wanawake pia wameshtumu visa vinavyokithiri vya mauaji ya wanawake vinavyoshuhudiwa nchini, wakitoa wito kwa mamlaka husika kuhakikisha wale walio na hatia wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
In this conference hall today, we have women from very marginalized backgrounds because we believe the spaces of leadership should be safe enough for all women, regardless of their background, regardless of their race, ethnicity, regardless of their social status.
Our elected and nominated leaders, we know you are very equal and capable to task. So, as our elder sisters, work on something. If it's meetings, call us. If it's advocacy, we are there for you. If it's policies, you have them.
Gender violence against women is a catastrophe. It should be declared a global catastrophe.
If we continue to take on what the world has given to us, the stereotypes, the standards, the boundaries to which we're supposed to act, we will never move forward. In order for us to close the gender gap, we must say, I am sick and tired of being sick and tired. I'm going to get my voice heard.
Ukiwa shupavu, ukiwa unathubutu, utashinda. Kwa hiyo mimi nataka turudi kwa sisi wanawake, tuone tunafanya nini sisi kujibadilisha, alafu tuweze kusonga mbele na tutaweza kufanya kazi nzuri zaidi.
Let's stand as we welcome Mama to the stage.